Na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Machi 20 mwaka 2023. Somo la leo linasema Mungu Mpanzi. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Marko sura ile ya 4 aya 14. Neno la Mungu linasema, mpanzi huyo hulipanda neno. Nabii Isaya anatoa ushuhuda wa kuvutia kuhusu Kristo. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Kristo aliwakemea wanafunzi wake kwa ulegevu wao wa kuelewa. Waliathiriwa na kanuni na itikadi za kimapokeo, kiasi kwamba kweli zilizotamkwa na mwalimu mkuu kuliko wote ambao ulimwengu umewahi kumjua mara nyingi zikawa kweli zisizoeleweka kwao. Kristo aliwaongoza kutambua kwamba alikuwa amewaweka katika umiliki wa ukweli ambao hawakukisia thamani yake. Baada ya ufufuo wake, alipokuwa akitembea kwenda Emau na wanafunzi wawili, alifungua uelewa wao ili kwamba waweze kuyaelewa maandiko, hivyo kuwaelezea Agano la Kale kiasi kwamba waliona katika mafundisho yake maana ambayo waandishi wenyewe hawakuiona. Maneno ya Yesu yanawasilishwa kuwa mkate ushukao kutoka mbinguni. Wanafunzi walipoyala maneno ya Yesu, ufahamu wao ulihuishwa. Walipoitafuta kweli kwa bidii kama hazina iliyofichwa, walielewa vyema thamani ya neema na haki ya Kristo. Katika ufahamu wao wa mafundisho yake, walitoka kwenye giza la alfajiri hadi kwenye mwangaza wa dhuhuri. Mpendwa mfuatiliaji, kazi isiyo na mkono wa kibinadamu ni kamilifu. Kina cha akili ya mwanadamu kinaweza kupimwa. Hazina zilizojaa utajiri kwa uzalishaji wa mwanadamu zinaweza kuisha, lakini hata uwezo wa kufikiri wa juu zaidi, wa kina sana na mpana zaidi, hauwezi kumjua Mungu. Kuna upeo usio na kikomo upitao yale yote ambayo uwezo wetu unaweza kuelewa, ambaye sharti Roho Mtakatifu amfunue kwetu. Wengi wameridhika sana na ufunuo wa ukweli wa juu juu. Vito vya thamani vya ukweli vinapitwa kwa sababu thamani yake haionekani. Hebu mwanafunzi wa Biblia asumbue akili yake anapojifunza neno la Mungu, kwa kuwa mara nyingi maana hujificha ndani kabisa. Elimu inayopatikana kwa namna hiyo itakuwa kama mbegu ya mbinguni iliyopandwa na Mungu mpanzi. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ikiwa Roho Mtakatifu anahitajika kunisaidia kuipata mbegu iliyopandwa na Mungu mpanzi, ni mara ngapi ninaomba kwa ajili ya karama hii ya kufungua akili? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ndiyo mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.